Mambo vipi Bongo Tips? Nao tumetembelewa na msanii wa hip hop ambaye anaitwa PERRY YEEZ. Tunapiga story kamili kuhusu game ya hip hop, historia yake, tujue story, vitu vingi kuhusu yeye. Mambo vipi bro?
Bana fresh na kwaje mzee. Yo yo, it's your boy PERRY YEEZ. What's up everybody out there?
Ya, naona mzuka kama wote mzee. Kwanza nataka tujue historia yako kidogo ya maisha, unaitwa nani, jina lako kamili, umetokea wapi hivi na hivi.
Real name Freddy Felix, better known as Perry. I'm from Temeke now. Ni Mbeya boy, I'm in a building. Yeah.
Na unafanya mziki gani? Manake kuna wengine wanafanya hip hop wanachanganyika na katika hip hop, kuna wengine wanafanya trap humo humo hivi na hivyo, wewe unafanya hip hop peke yake?
Yani kwanza kuna kitu kimoja ni kuweke sawa. Hip hop ni vile unavyoishi, rap ni kitu unachokifanya. I am hip hop by definition, but na rap. That's the music.
Na umefanya ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Almost album naweza kusema, lakini zilizokuwa released ni kama ngoma tatu audio now na official video ambao stay tuned, people wataisee, ipo online everywhere.
Na changamoto gani ambayo umeipitia katika kufanya hizi harakati za muziki?
Changamoto kubwa iliyopo kwamba industry yenyewe, tasnia ya mziki wa bongo haielewi ile real hip hop. Sina maana ya kuwa mgumu, as you see me, sio mgumu, ni mshikaji tu ambao hip hop ni knowledge. Purpose yetu kubwa ni ku bring knowledge to the people, kwa ajili ya watu. Umeona, kwa sababu hatuwezi kuimba kuhusu Lamborghini ya njano, I can say that myself, kwa sababu sina hivyo vitu. Inabidi niimbe kitu ambacho kina touch hisia za watu wengi kwa namna ya kuwa lift up kutoka sehemu waliokuwepo kuwapeleka sehemu nyingine ambao ni bora kwa maisha. Yani we talking real shit, yani we can say that. Maisha halisi yani. Kwa sababu mimi kama kioo cha jamii nikiongopa sana namfanya yule anayenipenda akaishi according to me, lakini kumbe mimi namuongopea. That's not real life. That's not hip hop.
So changamoto yoyote labda katika kupeleka kazi yako katika media ambayo umekutana nao labda wakakataa hivi na hivyo, hujakutana nazo hizo changamoto?
Nishaikutana nazo mara nyingi, lakini kuna media zina support, kuna watu understanding, wanaelewa, wanasikiliza message uliyoweka ndani, kwa sababu kufanya mziki wenyewe ni kama kazi zingine, una take time na knowledge kubwa, kwa sababu hicho kitu unachoki throw out, unaongea, I mean, umekifanyia uchunguzi, unakijua, that's why umeweza kurekodi na kukipublish. Umeona? Kwa hiyo changamoto iliyopo kwenye media ni kuto kutuelewa sisi marapa. Middlemen nawaita hawa watu, sio media au media, kuna ma middlemen, watu wa kukubadilisha hao, kwamba labda bro ungefanya kitu fulani, that's not me, mimi siwezi kufanya hivyo, nafanya kitu ambacho na feel much, that's it.
Yeah. Turudi katika kitu ambacho kimekuleta leo, kutambulisha ngoma yako mpya. Ngoma inaitwaje na umefanyia wapi?
Ngoma inaitwa Maria, imefanyika Ideal Music, producer anaitwa P Virus, Agama Team, Wakusi, ambao tupo wengi, yani ni family kubwa ambao watu wapo to the world, yani sehemu tofauti tofauti katika Wakusi.
Inaitwa timu gani? Yani ipoje? Yani ni kama lebo au imekaje?
Ni family as label, yeah. Pia ni crew, umeona, yani like ngoja nikupe mfano hai, kama labda Roc Nation ni label, ni crew pia. Kuna watu hapo ndani ndo Wakusi, vitu kama hicho hapo.
Na mlikutanaje hadi mkatengeneza hiyo crew? Kwa sababu umesema kuna watu wapo nje ya nchi. Yeah.
Tumesoma pamoja. Hiyo yote ni katika hustle. Mimi pia ni mtu wa kutoka, mtu wa mambo mengi, yani I mean a lot of things hustle. Nipo na mziki pia. Kwa hiyo wanangu wengine wapo na harakati zingine za maisha, kuna kitu kinaitwa harakati na maisha. Alafu pia tuna kauli yetu kwamba tumeamua sanaa, sio kwamba tuna michongo. Basi.
Yeah, na ngoma yako inazungumzia kitu gani?
Maria ni ngoma ya mapenzi kwa sababu ni ya mapenzi. Kwa sababu nikitazama katika real life sasa, I'm talking real life, vitu vingi vinatukuta hata kama wana hip hop, end of the day tunaishi kwenye mapenzi, tuna hisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mara nyingi waga naandika kama documentary mziki wangu, yani kitu ambacho na evidence nacho najua, ila sasa na summarize mle ili kukupa ladha ndani yake na kukupa lesson. Umeona? That's it.
Kwenye mapenzi umeimbia katika engo gani? Kuachwa, kupenda, umeimbia katika engo gani?
Kikubwa nilichoimbia humo ndani siwezi kusema kuachwa, naweza nikasema ni maisha ya wanawake wetu loko wa kibongo na sisi masela ambao hatuja achieve vitu vikubwa jinsi tunavyoishi nao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama alert, tahadhari yani kwa mtu yoyote msikilizaji. Ukisikiliza Maria utaelewa nini cha kufanya, nini sio cha kufanya katika maisha ya mapenzi.
Yep. Na video amefanya nani?
Video kuna mshikaji anaitwa Kim Young. Anaitwa Kim Young.
Yep. Na kitu ambacho sasa hivi kibongobongo issue ambazo za trend na muda wote wanasema hip hop haiuzi, hip hop hailipi. Asilimia kubwa wanafanyia muziki wa hip hop maisha yao sio mazuri kibongobongo, tofauti na wenzetu kule mbele. Kiupande wako na comment gani? Na comment kama hizo hazijai kukatisha tamaa kusema siwezi kufanya hiki kitu labda kwa sababu ya kilipi?
Kitu kimoja ambacho napenda kuambia ni hivi yani. I used to have my million before record deal, before recording music itself. Mimi ni hustler. Yani I have my stuffs, big things nimeachieve kabla ya mziki. Kwa sababu mziki is like baiskeli kwangu. Kama najua, najua tu, I can do it anywhere anytime. Kwa hiyo kutokana na system yenyewe ilivyo ya mainstream naweza nikasema, kwa sababu ndo tatizo kubwa. Inabidi kama rapa na muadvice yani usiingie kwenye maisha ya stress baada ya kutoka tu uka expect something big, watu wakawa na attention na wewe uka expect maisha makubwa, wakati wewe mwenyewe before ya huo mziki huja experience maisha yenyewe, utafeli. So mimi ni hustler yani, I don't give a damn kuhusu kitu chochote yani.
Unaamini katika hilo kwamba hip hop hailipi?
I don't believe, naamini nalipa. Kuna kitu kimoja mfano hai.
Sorry kidogo, wanasema kuna commercial hip hop na ngumu. Wanasema kuna hiyo commercial sababu ya biashara ndio inalipa watu wanaoimba kama design kibongobongo, tuseme kama kina Madi fulani, kina Nay kidogo, vijana waimba trap kidogo ambao wanaimba nyimbo fulani ambazo za commercial. Wewe unaamini katika hilo?
Hapana. Kuna watu kama Watengwa, namtaja JCB, he live good. Namtaja mtu kama Ngosha, he live good. Chindo man, ni watu ambao wameni influenced mimi kufanya nachokifanya leo. Yani kwenye kila point naamini kwamba maisha yapo na ni mazuri. Yani mziki is for you guys. Me, I have that music in my soul. Katika akili yangu, anywhere I live, naishi mziki. Kwa hiyo sasa kama naishi mziki, yani kwamba mimi ndakufundisha vipi wewe kuhustle wakati mimi mwenyewe sijui hustle. Labda ndo tofauti ya commercial. All music is business. Ni mfumo tu wa bongo, labda ni system, ndo maana nakwambia inazingua.
Na umesafiri, umesema umetoka nje ya nchi, umeenda na ni mtu hustler hivi na hivi na hivi. Kitu gani ambacho umejifunza huko nje ambacho unakiona katika mziki wa bongo hakipo?
Hustle itself. Yani ninavyozungumzia hustle ni kwamba underground we both mainstream shine. Namaanisha kwamba hao wanao shine nao wenye trap sijui ndo commercial hizo, hata sisi underground tunatakiwa to play same part. Kivipi? Sio kwamba mapresenter hawajui ma underground, wanawafahamu vizuri tu, lakini hata ukisema to one world kwamba ebana kutakuwa na open mic somewhere, ni kwamba watu watakuwa wanajua kuna attention itakuwepo kidogo. Au PERRY YEEZ ka ana mixtape yake anauza, itapatikana sehemu moja mbili tatu, no need of kuniweka kwenye top 10 au top 5, hiyo ni choice yako. Mziki pili, kitu kingine anachagua mshabiki. Shabiki I mean, ndo anao select ngoma. Wewe tu ipe time yake. Shabiki ndo ataamua hii ni kali au sio kali. Kama watu hawa request, maana yake sio kali, lakini sio media au presenter au DJ akaona tu hii ngoma sio kali kwa masikio yake. Mimi nasikiliza hip hop sana na mziki mwingine. Najua huu mziki mzuri, huu sio mzuri, lakini kila mtu ana sikio lake. Inabidi wewe kile kitu kama kimequalify zile quality, push forward, afu waachie mashabiki wao ndo watadecide which is good, which is bad.
Unamjua Nipsey Hussle, ni marehemu sasa hivi, na kitu gani ambacho umejifunza kupitia yeye? Sababu ni mtu ambaye anafanya harakati hivi na hivi na alikuwa anaishi maisha ambayo unasema wewe ya hip hop, real life.
That's Nipsey. When you say Nipsey, unamuongelea PERRY YEEZ Bongo. Mziki anaoandika ni mziki anaoandika. Labda tunatofautiana mazingira. Umeelewa? Kwamba mazingira aliyokuwepo Nipsey yanamwalau yeye kuwa vile zaidi. Labda mimi ningekuwa, ila siweki excuse kwenye life yangu. Hapa yenyewe naweza kuwa Nipsey. That's it. Kwamba Nipsey ameachieve kitu kikubwa kwa sababu kuna opportunity unaita. Yani give a man opportunity, afu baadaye ndio uje kumlaumu.
Huwezi ukasema he was good akati amekufa. Nipsey himself anajua he was good, he was a leader, alikuwa ni mtu wa watu na anafahamu hicho kitu. That's why alikuwa anaishi free. Anajua ana upendo na watu wake same as wanavyompenda yeye. Hivyo ndo ninavyoishi mimi.
Unaweza kidogo kashare na sisi elimu, labda unadhani kifo chake kilisababishwa na kitu gani katika wewe kufuatilia game ya hip hop? Maana umeniambia unafuatilia.
Kifo chake siwezi nikawa na evidence ya moja kwa moja, ila na some thought, kitu nafikiria mimi. Kuna government issue, kuna mtu anaitwa Dr. Sebi pale America alikuwa anafundisha kuhusu afya. Nipsey, he was talking about Dr. Sebi also. Kuna hiyo rumors. Kwa hiyo inawezekana yule mwanaye yule kapandikizwa wherever, inawezekana vyote. Hivyo tu.
Wakazi nikiwa pili ni Nikki Mbishi, pia ni Fid Q, ni marapa ambao Bongo tunao ambao wanaishi kama Nipsey Hussle kidogo. Wewe kiupande wako ukiangalia hao kibongo bongo, ni kweli unaona ni 100% anafanana yule jamaa katika maisha yao wanayoishi?
Labda kitu kimoja ambacho mimi nakijua, naweza nikasema yes au no, kwa sababu wote hao sijawahi kuwa nao close katika hustle zao. Kwa hiyo sijajua hao watu waliowahi kuwasaidia. Kuna kitu nakijua, we say kipimo cha mafanikio sio kiasi gani ulichokuwa nacho, ni watu wangapi uliowasaidia, wewe ndio umefanikiwa. Kwa hiyo sijajua ni watu wangapi wamewasaidia ili niwapime kwamba kweli wanaishi real kama Nipsey au fake, ila me myself I'm real.
Unadhani kuna marapa wanapata airtime alafu ni fake hawajui?
Naweza nikasema mi nasikiliza sana unachoandika, sio una flow nini. Yani kwenye hip hop wenyewe kwamba to criticize mtu ni no matter what you type of beat or type of flow, ila unachoandika zaidi kina influence nini kwenye jamii yako. Kwamba kuna vitu mi naona ni wrong sana according to maisha yetu, yani ukicompare si visupport, ni fake shit.
Kama vitu gani?
Hauwezi ukaimbaimba high life wakati huna hivyo vitu. People know that wewe huna hicho kitu. Hiyo ndo tofauti. Mpaka sometime najiuliza,
Lakini si unakuta labda wewe ni kioo cha jamii, hata kama una inspire watu, sio unaimba kila kitu kilichokugusa.
sina maana ya kukugusa wewe tu. Kwanza nitakiwa uwe mtu wa research to become a better rapper. Lazima uwe unafanya investigation zako, yani unasoma vitu, una dig sehemu tofauti tofauti, una experience. Ndio maana kama Nipsey nikisema alikuwa deep kwenye kila kitu kwa sababu alikuwa gang himself, yani alikuwepo street, ana experience ya hayo maisha. Wewe unajua kitu fulani, naweza nikasema marapa wengi wanaongelea good life, afu wanakuja kugundulika alikuwa hana hivyo vitu, hana nyumba, hana vitu hivyo vyovyote. Ndio nasema video milioni 30 afu ghetto umetia 300,000 mzee. Unafeli, hiyo fake.
Na marapa gani ambao wanakuinspire Bongo au unawakubali unasema hawa nitajia watano, hawa ni wakali kibongo bongo
Kwenye kuandika ama lifestyle au music,
katika muziki?
mimi ndakutajia JCB wa kwanza, ndakutajia Nikki Mbishi, Kosha, afu ndamkutajia nani na Shemsi, sababu anajielewa yeye mwenyewe. Au ni watatu eh? Kuna wakazi na wakazi hapo ni wengi yani.
Wanatosha basi. Yap, neno la mwisho kwa Tanzania na mashabiki zako wategemee kitu gani?
Bana, tegemeeni vitu vikubwa sana kutoka kwa PERRY YEEZ, na mpaka sasa hivi hata ukiingia online ukisearch PERRY YEEZ utakuta songs zipo ambazo zilikuwa uploaded before kupata hii time. Na pia kuna video yangu Maria isapotiwe by enemies, that's how we push.
Wanaipata wapi YouTube channel? Wanaipata sehemu inaitwaje?
YouTube channel yetu inaitwa Wakusti Z, utaipata Maria ndani.
Waandike nini?
Wakusti Z,
Na hiyo video ni nyimbo inaitwaje?
Maria, PERRY YEEZ Maria.
Yeah. Tuomba tunakuachia mic uonyeshe uwezo wako. Kazi kwako mzee.
Eyo, sikia Perry, sina bari na hizi nakupa taarifa, mi ndo yule best rapper niloandikaga walaka mtani kote chata, nitafute TMK, ukinikosa Dot South utanipata. Mi natoka Uswahilini, tozi utanieleza nini? Hapo kitambo ni shalala machakani, sasa hivi nipo somewhere tuna bang na walami, siuzi sura mtandaoni, sipatikani hata nyumbani, na sleep late night na wake up early in the morning, this is how I get money. Mtoto mama usisubutu kukopea, give you one your gas.
Classic flow and I'm real, real deeper, so I need that though. Got classic flow and I'm real, real deeper. Nafanya game ni game, I ain't here for fame, man. That's PERRY YEEZ.
Yo, nafanya game for game. Usisahau kusubscribe to channel ya Bongo Tips. Yeah, dede.